Kufanya hijra kutoka mji ambao si wa tauhidi kwenda katika mji wa tauhidi ni katika ibada bora zinazomkurubisha mja kwa Allah azza wa jalla. Na hii wanasema ndiyo siri ya Mtume kuitaja hii ibada kama mfano. Na kwa hakika ibada ya hijra wanazuoni wanaizungumzia kwa mapana makuu, lakini kwa hakika ibada ya hijra ni ibada adhima yenye faida fi dunya wal akhirah. Na kwa kuashiria tu kwa haraka haraka, wanasema ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala, alhijra ni miongoni mwa vitu ambavyo pia vinaleta mabadiliko ya kidunia. Wachilia mbali kuwa ni ibada, ni katika vitu ambavyo vinaleta mabadiliko ya kidunia. Yani masahaba wakati wanatoka Makka kwenda Madina, wengine walikuwa na wasiwasi kwamba tunakwenda Madina, wageni huko, biashara zitakuwaje? Allah akamwambia inna ardhi wasi'a fa iyaya fa'budun, ardhi yangu hii ni pana, niabuduni mimi tu na mimi ndio mwenye kuruzuku. Na kwa hakika ilileta hijra, ilileta mageuzi. Uislamu ulipata kuwa, ulileta mageuzi katika hii dunia, hijra. Na mara nyingine baadhi ya watu pia hufunguliwa baada ya kuhama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na imekuwa ndio kama utaratibu wa dunia. Angalia Dar es Salaam, wapo wengi hapa sio wazao wa Dar es Salaam, wamekuja Dar es Salaam, Allah kawafungulia katika maisha. Na wengine ni wazao wa hapa, maisha yamekwenda ndivyo sivyo, wakahamia mikoani huko, Allah akawafungulia huko. Wa hakadha dunia, hijra. Kwa hiyo kama ambavyo hijra ina maana ya al-intiqal min makan ila makan, pia inakuwa ni sababu ya al-intiqal min halatin ila hala, kuhama kutoka hali moja kwenda katika hali nyingine. Lakini ala kulli hal, hii hijra ambayo inafanywa kisheria, wanasema ahlul ilmi, min afdalil ibadati, ni katika ibada bora zaidi kama itafanywa ibada hiyo ile hali aliyokusudiwa ni Allah azza wa jalla.